Ndio sisi. Ndio.
Ole wako unayeshirikiana na makundi ya kigaidi nchini, kwani sasa chuma chako kimotoni. Katika kile kinachoonekana kuwa nguvu na amri mpya katika vita dhidi ya ugaidi nchini, Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i akizungumza huko Mombasa katika kongamano la wakuu wa usalama, amesikitika kwamba vita hivyo vinazidi kuhujumiwa na ushirikiano baina ya baadhi ya Wakenya na magaidi.
We will clean up. And when we are doing this, we will not distinguish between the terrorists and those who harbor them. Because those who give sanctuary to terrorists, whether they are citizens of our country or wherever they are, they are equally criminals. And we will deal with them as such, without regard to anything. And we will not be intimidated by any form of pressure, political or otherwise. Because it is not right for citizens of our country to give sanctuary or to try to give accommodation to terror gangs and terror groups, whatever the reason, whatever the excuse.
Haya yanajiri wakati kukiwa bado na maswali kuhusu iwapo majeshi ya Kenya yanastahili kuondoka nchini Somalia au la. Ni katika taarifa zinazotoa afueni kwa Wakenya kuanzia Julai mosi mwaka huu, Wakenya wanaotaka stakabadhi kama vile vitambulisho, pasipoti, vyeti vya kuzaliwa na vile vya kusafiri na vile vya kufariki watakuwa wakivipokea punde tu baada ya kujaza maombi ya vyeti hivyo. Waziri wa usalama Fred Matiang'i anasema shughuli hii itakuwa ikifanyika chini ya saa 12.
Issuance of documents and everything should be a same-day service, unless you are applying from outside Nairobi, like when you apply for passports from outside Nairobi, or when you apply for IDs from outside Nairobi. Those services that we are supposed to give, like birth certificates which you can give here in Mombasa. Why can't someone walk to the office here in Mombasa in the morning and get their birth certificate and go home? Why? Why can't they do that? And the problem is, in some cases, good people, we have to supervise this work.
Japo ni kwa wale wanaoishi jijini Nairobi, Matiang'i anasema Rais Uhuru Kenyatta amesononeka na hali ya Wakenya kutaabika, huku onyo kali ikielekezwa kwa maafisa watakaopatikana wakizembea kufanikisha agizo hilo.
We cannot make our people, Kenyans, slaves in their country. We have been given a responsibility to serve them, not to enslave them. We cannot make Kenyan slaves in their country, that they have to pay our officers for to get a service. It will not happen.
Katika mkao wa pamoja na makamishna wa kaunti, Matiang'i amewataka kuwa macho ya serikali mashinani kuhakikisha huduma hizi zinarahisishwa maeneo yao. Angela Cheror, K24 Samoja.